Kutoka Busia tuzamie hili ambapo mke wa naibu rais Rigathi Gachagua, Bi Dorcas Rigathi, ametangaza imani yake kwamba mwafaka utapatikana baina ya walimu na serikali ili kuzuia mgomo wa walimu unaopangwa kufanyika kuanzia Jumatatu. Akihutubu eneo la Oloitoktok, kaunti ya Kajiado, wakati wa mazishi ya mwalimu mkuu Lois Padul, Bi Dorcas Gachagua, ambaye pia amehitimu kama mwalimu, alisema walimu ni kiungo muhimu katika jamii. Vilevile aliwasihi wanawake kuchunguzwa kujua hali yao ili kujiepusha na saratani ya mlango wa uzazi.
Hana uhai lako wakati uko hai vile uko hivi.
Walimu wa Jamhuri ya Kenya, ile kipindi tulikuwa na pressure kubwa sana kwa sababu mawaziri hawangesikiliza watu. Nataka kusema kwamba hiyo pesa ambayo ni 18.3 billion katika collective bargaining agreement ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie, na budget ya 18.3 billion ilipitishwa, waone ni ngapi itawekwa kwa walimu kwa mambo ya hiyo increment, salary increment, mahali itawekwa kwa promotion na mahali pia itawekwa kwa sababu ya GSS au wale interns ambao hawakuwa wameajiriwa. Sijui kama Kisau umenisikia.
Kwingineko, Wakenya wame